Wakati Amerika au Trump rais wa Marekani amemwondoa au kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro, ni huku Afrika kumetokea kitu ambacho watu hawameruzi focus, yani hawakukiangalia, na ni kitu ambacho kilikuwa ni cha hatari sana kilichotokea pale Burkina Faso kwa Ibrahim Traore. Wakati Nicolas Maduro anatolewa au anakamatwa kupelekwa Marekani na jeshi la Marekani, basi na yeye Ibrahim Traore huku amepata mtihani, amepata changamoto na yeye kutaka kuondolewa madarakani. Sasa hii stay tuned kabisa. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba bana, hapa ni Mnambanamba channel. Please make sure una subscribe na kubonyeza hapo notification button ili muda wote wakati na load video kwenye network, basi wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuiangalia. Please make sure na unaacha comment pia, sio mbaya. Bwana, kiongozi wa Afrika yoyote yule ambaye anapambana sana kuleta maendeleo kwa watu wake na kuwa mwaminifu na kuwa mzalendo 100%, siku zote huwa ni adui wa mabebelu. Yaani mabebelu hawapendi vitu kama hivi vya sisi wa Afrika kuendelea au kupata maendeleo au kuwafanyia maendeleo watu wetu. Hichi kitu kwa wao kinawauma sana, na hii ndio iliyotokea kwa Ibrahim Traore jana tarehe 4, wakati kikundi cha watu ambao inasemekana wanashirikiana na kiongozi ambaye aliyotolewa madarakani na Ibrahim Traore kutoka nchini Togo, walikwenda pale kumvamia Ibrahim Traore, lakini hawakufanikiwa. Dhumuni lao lilikuwa ni kumuondoa madarakani, kumtoa kinguvu, yani kama kawaida, kama ilivyozoeleka siku zote. Ibrahim Traore amekuwa amejaribiwa sana majaribio ya kumpindua, lakini kutokana na upendo wa watu na wananchi wa Ibrahim Traore pale na pia na jeshi lililokamilika la Ibrahim Traore, hawa wamekuwa wanagonga mwamba, ukuta ambao kiukweli Ibrahim Traore amekuwa ni kiongozi ambaye analindwa na Mwenyezi Mungu pamoja na mabeberu wanajaribu sana kumtoa Ibrahim Traore, kiongozi wa Burkina Faso ambaye amepanga, inasemekana hii mbinu au haya mapinduzi ya kumpindua Ibrahim Traore jana tarehe 4 yalifanyika usiku. Sasa wakati hizi taarifa zinakuja au sosi za chini chini zinaingia pale kwamba kuna kundi la kigeni na pia na kuna baadhi ya wanajeshi ambao kikundi kidogo cha wanajeshi ambao walikuwa wanashirikiana na hawa wageni ambao waliingia pale Burkina Faso kutaka kumpindua Ibrahim Traore. Wananchi wakaona sio kesi, ngoja na sisi tujipange tuingie. Basi kundi mamia na malaki ya wananchi wa Burkina Faso wakaona wamtetee, wamkingi kwa hali na mali kiongozi wao Ibrahim Traore. Kumbukeni kwamba Ibrahim Traore sasa hivi madarakani yuko ana miaka si zaidi ya 4 kutoka aingie madarakani, na toka aingie madarakani amekuwa ni kiongozi pekee au ni kiongozi ambaye ni mdogo Afrika ambaye amechukua madaraka. Yeye ni kutokana na kuchukua madaraka kwa kijeshi, basi wananchi wamemkubali mpaka sasa hivi amefanya maendeleo makubwa sana pale Burkina Faso. Burkina Faso ilikuwa inatawaliwa na kiongozi ambaye alikuwa amewekwa au anaendeshwa na Ufaransa.
Wafaransa pale walikuwa wanapata sana faida kutokana na Burkina Faso ina gold, yani dhahabu nyingi sana na madini mengine. Lakini Wafaransa walisahau Burkina Faso kuiendeleza na kuwajali na kutowajali wa Burkina Faso kama kawaida, jinsi ilivyo Afrika siku zote ni tambara bovu tu ambalo linatumiwa alafu linatupwa pamoja na rasilimali zote tulizokuwa nazo. Sasa wakati Maduro anakamatwa na serikali au na wanajeshi wa Marekani, na huku Afrika pale Burkina Faso walitaka kufanya kile kitendo kile kile ambacho Marekani walikifanya Venezuela, lakini hawakutoboa kutokana na ulinzi ambao Ibrahim Traore anao na pia mapenzi waliokuwa nayo wananchi wake kwa rais wao au kiongozi wao. Huwezi kuamini kwamba wananchi ndio wamefanikisha hili jambo lote la Ibrahim Traore kuto kupinduliwa. Na hizi njama pretty much zinapangwa na Ufaransa kushirikiana na kiongozi ambaye aliyotolewa madarakani na Ibrahim Traore pale Burkina Faso, ambaye anaishi uhamishoni Togo. Kwa hiyo ishu yote imepangwa pale Togo kwenda kuchukua madaraka au kwenda kumpindua Ibrahim Traore. Waafrika wenzangu wa Tanzania, if you watching me from Kenya or Uganda or Zambia, just think about what Ibrahim Traore has done to Burkina Faso and to the people of Burkina Faso, to his people in this past 4 years. Miaka 4 ni miaka ambayo ni michache sana. Viongozi huwa kwa mfano hapa Tanzania waga mtu kiongozi akisha chaguliwa anamaliza miaka 5 alafu ndo anachaguliwa tena. Lakini Burkina Faso pale toka Ibrahim Traore achukue madaraka yamekuwa maendeleo makubwa sana. Amejenga nyumba ambazo wananchi wake wanaishi kwa bei rahisi, amefanya elimu imekuwa bure mpaka chuo kikuu, ametengeneza viwanda vya kutengeneza magari ya umeme, amefanya kilimo cha watu wake, barabara zimejengwa na barabara zingine zimejengwa na wananchi bure kabisa. Vitu vingi ambavyo Ibrahim Traore amevifanya kwa muda mchache ambao paka wananchi wameona sisi Mungu ametubariki huyu kiongozi, hakika ni kiongozi mwenye mapenzi na watu wake na nchi yake na mzalendo asilimia nyingi sana. Sasa sisi Waafrika siku zote tukiwa tuko tunapambana kukimbilia kwenye maendeleo, kuna wenzetu wengine Waafrika wenzetu ambao wanashirikiana na mabeberu kwa manufaa yao tu, manufaa yao tu, kujaza matumbo yao tu. Wanaona hivi vitu kwa wao havi make sense. Sasa imagine Togo bado ni Afrika, na yule kiongozi ambaye alitolewa madarakani bado ni Mwafrika, lakini bado hakubaliani au hataki kuelewa au bado ana kisasi na kiongozi kama Ibrahim Traore kwa yote ambayo ameyafanya niliyoyatamka, maendeleo ya wananchi wa Burkina Faso, kwamba hakujawahi kutokea mapato makubwa zaidi kutokana na asilimali au kutokana na madini yao ya gold, ya dhahabu pale aliyoyachuma na kufanya maendeleo pale Burkina Faso. Lakini yote kwa macho ya mabebelu na wale wenzetu wa Afrika wenzetu ambao akili zao ni zao ambazo wanazijua wao, hawajitambui na hawana mapenzi na hawana utu wa kuwajali watu wengine. Hichi ndo kitu ambacho kinatusumbua Waafrika kwa muda mrefu sana. Hizi hilda, hizi nafsi zetu Uchoyo na ubinafsi na uroho wa madaraka na uchawi wa kinafsi ambao hata hauelezeki. Utampingaje? Utampinduaje kiongozi ambaye wananchi wamemkubali? Mpaka hata barabara zenyewe, yani nadhani kama barabara au maendeleo yangekuwa yanaongea au yanatetea yanakinga hizi zote, basi maendeleo yangemkinga Ibrahim Traore. Nyumba, sijui elimu, sijui maendeleo mengi yangemkinga, yangekuwa kama vile kinga ya Ibrahim Traore, kwa sababu tu hivyo vitu haviongei na havina nguvu ya kusogea. Lakini uzuri wake, ukifanya kitu kizuri watu kinajulikana na watu watakutetea. Hivi vitu vinavyofanyika, kilichotaka kufanyika Burkina Faso kumpindua Ibrahim Traore, ndo vitu ambavyo vilivyofanyika hata tarehe 29 Oktoba. Umenielewa? Sasa mimi siwezi kwenda all and all that, lakini kumbukeni kwamba watu ambao wanaongoza kwa upendo na kwa ile haki kabisa na wakajali wananchi wao, siku zote watakuwa wanapingwa. Ukiangalia hichi kitendo hakija trend sana ili jambo au ili swala la kutaka kumpindua Ibrahim Traore, watu wote wamefocus kwa Nicolas Maduro, rais wa Venezuela alivyochukuliwa na Trump, kama vile wamemkamata sijui mhalifu gani, kwa kigezo tu kwamba Maduro yeye ndo sosi ya madawa ya kulevya kuingia Marekani. Anyway, that is another episode for Nicolas Maduro. Please stay tuned. Kumbuka kwamba hii ni Mnambanamba channel, na pia vitu lazima tuongee vitu ambavyo viko fact kabisa, na tutetee na tuangalie kwamba ni faida gani na kwa watu wetu, kwa viongozi ambao tunawazungumzia wana mchango gani barani Afrika na kwa watu weusi kwa ujumla na maendeleo ya Afrika. Ukiona Afrika inajengeka, Afrika inakuwa na maendeleo, basi nyuma kuna kiongozi ambaye ni mwadilifu, kiongozi ambaye anapenda watu, kiongozi ambaye anathamini na anajua thamani ya rasilimali za Waafrika na za nchi yake. Hizo rasilimali kuzitumia na kuona na kuwa na roho nzuri ya kwamba hizi rasilimali zetu sisi wote, kuto kujibinafsisha, kuto kujiangalia yeye kama yeye, kuto yani kuwajali wale ambao wana asili au nature yao ni kuididimiza Afrika. Ukiangalia hili jambo lililotokea Burkina Faso kwa Ibrahim Traore kwamba ni wananchi ndo waliomtetea. Sasa imagine kiongozi ambaye anapendwa akajaliwa na wananchi wake na mpaka kutetewa, sio jambo dogo hilo. Na ukiwa na moyo siku zote wala hupambani sana, lakini watu ndo watakupambania. Kumbuka kwamba Ibrahim Traore ni kwamba yote haya aliyoyafanya kwa muda mfupi, lakini kwa mabeberu au kwa watu ambao wamekuwa wamezoea kuifanya Afrika ni chumo, kwa wao ni sumu sana, kwa wao ni kama vile yani ni kitu ambacho wanakiona kwamba ni kitu si cha thamani zaidi ya kuchukua, kuchuma, kuwafanya Waafrika wazidi siku zote wawe watu wa kuteseka na ombaomba na misaada. Hicho ndo wanachokitaka mabeberu siku zote, all the time. So tujiangalie sisi kama Waafrika, kama Watanzania pia, hii ni jambo ambalo la kujifunza kwamba okay, Kwetu sisi hapa Watanzania tunafanyaje? Je, tunampenda kiongozi wetu? Inaweza ikatokea kitu kama hicho tukaambatana na viongozi wetu au na kiongozi wetu. Nicolas Maduro wa Venezuela amechukuliwa wakati wananchi wapo, jeshi lipo, lakini tu kwa sababu zile kwamba watu wanataka kuonyesha ubabe na power. Utajiuliza swali moja kwamba haki za binadamu wako wapi wakati Nicolas Maduro anachukuliwa au mpaka sasa hivi? Kuna nchi chache sana ambazo zimejitokeza zimepinga hilo swala, lakini nchi nyingi sana watu wako quiet, they don't say nothing, kwa sababu ni nani ambaye amefanya jambo ambalo la kiharifu, linafanya jambo la kiharifu, watu wanaangalia. Lakini viongozi wetu wa Afrika wafanye jambo la kihalifu au wafanye jambo ambalo Marekani haijapenda na nchi nyingine za kibebero hazijapenda, utaona kabisa kwamba haki za binadamu watatoa tamko, wakina nani sijui watatoa tamko, wanaharakati watatoa na wenyewe matamko. Tuone tusikie sasa wanaharakati na nyinyi mnatoa tamko kwenye swala la rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Mimi naombeni sana, mimi kama Mnambanamba, hii ni channel ya Mnambanamba, siku zote natoa informative, just want to inform you what's going on in Africa na katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama Watanzania ni siku zote tuwe watu wa kujiandaa na kujua kwamba adui zetu ni wakina nani na wakina nani wanaongea na maadui zetu, nia yao ni nini, wanataka kitu gani. Sisi Watanzania tuna uranium, ndo madini ambayo yanatolewa macho na mabeberu. Yaani beberu hapa, achana na madini mengine tuliyokuwa nayo, lakini uranium ndo kitu ambacho, uranium, gesi na madini mengine hayo. Lakini all in all kwamba tukumbuke yanayotokea kwa wenzetu majirani au Waafrika wenzetu na hapa kwetu yanaweza yakatokea. Kama ukiona mwenzio ananyolewa, basi na wewe tia maji. Kama ukiona mwenzio anafanyiwa madhila, basi wewe jiandae, unajikinga namna gani? Gen Z, Watanzania wote, vijana wote, mimi nawaombeni sana, naombeni sana muwe wazalendo kwenye nchi yetu, kwenye taifa lenu. Hakuna taifa lingine kama Afrika, hakuna nchi nyingine kama Tanzania. Sisi tunazungukwa na majirani zetu wengi hapa wachache, Kenya, Uganda, Tanzania, wapi Zambia. Hawa ndo majirani zetu wa Malawi. Tuko kama katikati fulani hivi. Je, yanayotokea kwa majirani zetu au yanayotokea nchi za majirani wenzetu wa, je, tunajifunza? Je, tunachukuliaje? Hivyo ndo vitu ambavyo vinatakiwa tujifunze kama vijana pia, kwa sababu hawa marais wetu, hawa wazee wetu wanatoka, tutakuwa tutaingia sisi. Niliwaambia kuna episode moja kwamba hivi kuna watu wenyewe wanakwenda shule tu kwa ajili ya kufanya mapinduzi ya nchi. Yaani wanajifunza, ndo shule yao, hawaendi shule hizi za kawaida kawaida hizi. So na sisi kama tukijifunza jinsi ya kujilinda na kuona kabisa kwamba kama kuna dalili fulani tunaona hii dalili hii sio nzuri kwa taifa letu na sio nzuri kwa kama sisi wa Afrika. Tuwe na umoja, tushirikiane. One love. Mimi naitwa Abdi Millionaire aka Mnambanamba. Please make sure una subscribe my channel na pia unaendelea kupata informative info kutoka kwenye kichwa cha Mnambanamba. Asanteni sana, please subscribe my channel na pia acha comment. Next naongelea kuhusu Nicolas Maduro. Huyo ndo rais ambaye Venezuela, na yeye kuna vitu ambavyo amevifanya, na ukiangalia jinsi alivyochukuliwa, jinsi alivyokamatwa, hakika unajua kabisa nao tuko kwenye world in power. Kwa hiyo mwenye nguvu siku zote ndo Atakayepata faida au ndo anayekula. So please, mimi naitwa Abdi Millionaire na kuomba sana, wewe Mtanzania unaniangalia kama uko Kenya, na ndugu zangu wa Kenya nawaona ambayo mnaonichangia kwenye swala la kusubscribe. Mna subscribers wengi sana wanatoka pale Nairobi, Mombasa. Naombeni sana, endeleeni kuniangalia, endeleeni kunisapoti, Mwafrika mwenzenu. All I say is one love, and I love you, all of you. Thank you so much. Until next time. Peace.